Nikiongea hapa, nataka niwahakikishie watu wa Mlima Kenya ya kwamba kama vile tutalinda haki ya Wakenya wote, haki ya watu wa Mlima Kenya italindwa katika serikali inayofuata. Na tutahakikisha ile mpango tuko nayo, tumesema tutaweka pesa ya kutosha katika mpango ambayo italeta ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Hiyo mpango tayari tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Hiyo mpango tayari, mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, tutaweka pale bilioni 100 na tutahakikisha kwamba nafasi za ajira za vijana wa taifa letu la Kenya zinapatikana. Tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tunapanga soko ya maziwa, ya chai, ya kahawa, ya sukari, ya mahindi. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima tumeondoa mabroka, tumeondoa makatel, ili kila mkulima apate haki yake, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe bei ghali ya sasa ya chakula katika taifa letu la Kenya. Na nawaambia ndugu zangu, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi, na hatuwezi kukubali eti bodaboda wahangaishwe na watu wachache ambao wako na madharau na wanadharau biashara ya watu wengine. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya kutosha kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, na tutahakikisha ya kwamba wale wanahangaishwa na Fuliza, wale wanahangaishwa na Mashailok, tunawapatia uwezo wa kukopa pesa ya serikali kwa riba ya chini, ili kila biashara iinuke na kila Mkenya ajisimamie, na tutengeneze Kenya yenye iko na usawa.